Katika mlolongo wa nyota 12 basi iko nyota ambayo yenyewe tukiangalia tunaona kuwa ni nyota yenye heshima zaidi kuliko nyota zingine. Kila nyota ina nguvu yake, lakini katika nguvu ya heshima zaidi ni nyota hii hapa, ambayo katika mlolongo wa makundi nyota 12 basi utawaona wenye nayo ni watu ambao hawapendi karibu kila kitu. Yaani wao wakati mwingine hata ukiwauliza wanapenda nini watakujibu tu kufuata mkumbo. Wanachopenda ni familia, tamaduni, muziki, hali duni, yani kutokujionyesha, na ufundi wa mikono ile kiwango cha juu, ubunifu. Kama dhaifu yao basi ni watu wenye ujuaji mwingi, sio samehe, kujishusha na kutarajia mambo mabaya. Yani wao mara nyingi huwa ni watu wenye kutarajia mambo mabaya. Katika nguvu yao ni watu ambao ni wawajibikaji, wenye heshima, wenye kujitambua na wenye kupangilia vema mambo yao. Namba zao za bahati ni 4, 8, 13 pamoja na 22. Rangi zao ni nyeusi, usawa wao ni kardinali. Siku yao ya bahati ni siku ya Jumamosi mchana na Jumapili usiku. Sayari yao ni Zohari, malaika wao ni Israel, jini wao ni Maimun Kiarabu ama Memon Kiingereza pamoja na Maimuna Kiswahili, ambao wote hao wanakuwa wanamaanisha kwamba ni jini mwenye mabawa ambaye ni mweusi. Nyota zinazoendana nao sana ni nyota ya ng'ombe na kaa. Tarehe zao za kuzaliwa ni tarehe 22 Disemba hadi 19 Januari kwa watu waliozaliwa magharibi na 14 Januari hadi 12 Februari ambazo ni sahihi zaidi kwa watu waliozaliwa mashariki. Je, ni nyota gani? Basi hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ya mbuzi kwa Kiswahili, Capricorn Kiingereza na Jadi Kiarabu. Nayo ni nyota ambayo ni yenye heshima zaidi kuliko nyota zingine.